Tatizo la kutembea umbali mrefu kwa wanafunzi kufuata elimu, hasa kwa wanafunzi watokao katika kijiji cha Mbwanjiki na kufuata elimu katika shule ya msingi Ikungi Iruka Matongo linaenda kukoma. Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu ameanza kazi na ziara yake ya kwanza katika kutembelea shule na miradi mbalimbali, ambapo leo ametembelea ujenzi wa shule ya msingi Mbwanjiki na kukabidhi mifuko 30 ya saruji. Mtaturu amekabidhi saruji hiyo ikiwa ni baada ya shule hiyo kukwama ujenzi wake kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Shule hiyo ikikamilika itaondoa changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu na msongamano katika shule wanazosoma kwa sasa ambazo ni Ikungi, Matongo na Iruka.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemfungulia mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kwa moyo wake wa upendo mpaka akaamua kuleta msaada wa mifuko hiyo 30. Hata awali mimi nilishasema tu kwamba hata mheshimiwa rais wakati anamteua kuwa DC wa Ikungi nilisema kwamba hakufanya makosa. Na alipambana kweli, aliikuta Singida Mashariki ilikuwa hoi, na alipambana kweli kweli, na Mwenyezi Mungu alimfungulia milango kwenye uchaguzi. Kwa nadhani sasa amekuja amesimama na miguu yake kikamilifu, na mfahamu utendaji wake wa kazi, na tumefanya kazi mimi na yeye kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio mtu wa mashaka. Kuna watoto wanatoka hapa wanaenda Ikungi, wanatoka hapa wanaenda Iruka, watoto wanashinda na njaa, na wengine wanaenda Matongo wanashinda na njaa. Ina maana kwamba hata upokeaji wa taaluma unakuwa ni mgumu. Kwa hiki alichokifanya hiki, mimi naona ni ibada tosha, na Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia milango ya riziki ile. Lakini hatuwezi kwenda kwa yeye tu peke yake. Tunachopaswa sisi tuanzie huku chini, tushikamane. Tukishikamana hii shule itasimama. Ondoeni mpasuko. Mkiondoa mpasuko mtaijenga Mbwanjiki. Tuunge juhudi za mheshimiwa mbunge, tuunge nguvu za mheshimiwa nani? Rais.
Kwa kweli mimi nakupa mkono.
Asante sana.
Mungu akubariki. Hichi ulichokifanya si haba. Kwa fedha yako ambayo umepata ukatoa zaidi ya 600,000 kwa leo, ukichanganya na mambo mengine zaidi ya 600,000 ametoa kwa ajili ya kijiji cha Mbwanjiki. Tunampongeza sana. Hiyo basi mimi nasema Mungu akubariki, akuongezee. Sasa hivi mzee wangu ametoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa shule. Kwa kweli tumpongeze. Na haya yote ni kwa ajili ya maendeleo ya kijiji cha Mbwanjiki, si vinginevyo. Mtu hupimwa kwa maendeleo, si vinginevyo. Kwa hiyo katika hili tuwe wamoja. Mheshimiwa mbunge amesema juu ya mifuko na kuthibitishia hakuna kitachoharibika. Mimi ndio mwenyekiti wa ODC. Hao wako chini yangu na yote yatasimama. Na mimi kama mimi anajua tu. Juzi kabla ya uchaguzi hapa nilishakuja na lori nikaleta huo mchango unaoonekana pale. Mambo na yatengeneza yatakwenda. Hakuna kitachokwama. Naiombea heri Mbwanjiki. Kabla ya kufika 25 uchaguzi, shule hii itakuwa inahudumia.
Niahidi hii mifuko haitoganda mheshimiwa, haitoganda kwa maana tuliko hapa, kila mwenyekiti wa kitongoji walikuwa wanakuja hizi tafari 750, kila mwenyekiti alikuwa anakuja kwa zamu siku yake, kwamba mwenzako akikutendea jambo jema mlipe, kama huna la kumlipa mshukuru. Sisi la kukulipa Mbwanjiki hatuna, ila uwezo wa kukushukuru tunao.
Watoto wasiende pale. Sasa tunachelewa malumbano yetu, matokeo yake tunawapa adhabu watoto wetu. Wakati wa mvua wanaendaje? Leo hii mnaongelea habari ya kushuka kwa ufaulu. Ufaulu utapandaje kama sisi wenyewe hatujajipanga? Sasa kubwa ni mbili, ni zahanati kwa maana afya na elimu. Sasa kama sisi wenyewe serikali imeshakubali tuwe na kijiji, lazima tujitegemee na mambo mengine. Tutategemea Ikungi kila siku? Watu wa Mbwanjiki lazima tubadilike. Na kubadilika lazima wengine sio lazima wafanye kwa ridhaa. Tulazimishe. Kwa sababu mwisho wa siku watoto ni wa kwao, sheria ndogo ndogo zipo, mwenyekiti wa kijiji zisimamieni. Hatuwezi kuendelea. Tumeshamaliza uchaguzi, sasa hivi tulete maendeleo. Wale ambao wanashupaza shingo washughulikiwe. Hatuwezi kuendelea na hali hii. Hatuwezi. Hatuwezi. Watu tukakwamishwa, alafu watu waje washangilie kwamba tumeshindwa. Hatuwezi kushindwa. Rais anafanya kazi nzuri, sisi lazima tumuunge mkono. Kabisa kabisa. Lazima tumuunge mkono. Kwa hiyo mimi nawaambieni tu kwamba nimekuja hapa nataka shule ya Mbwanjiki ianze. Nimekuja hapa Nachoomba cha kuanzia, Mheshimiwa Diwani, tutaanza na hili jengo. Ipigwe tathmini tuone wapi, maana limekaa muda mrefu. Wewe umeniambia vizuri mwenyekiti, ulivyokuwa mwenyekiti wa kitongoji ndio uliko ulikoishia 2014. Hizi historia hizi lazima zisemwe. Tujue wapi tulipokwama, nani mchawi. Tusipomjua mchawi wetu tutakuwa tunaenda tu, tunaenda ovyo. Lakini tukimjua nani ana kikwazo chetu, lazima tushughulike naye. Kwa mtindo huu hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda watu wa Mbwanjiki. Lazima tubadilike mitazamo yetu. Tuondoe viubinafsi binafsi vyetu. Maana mwisho wa siku na wananchi watakuja kudai kila mtu ajengee shule yake nyumbani kwake kwenye boma lake. Ndiko tutakoelekea. Hili jambo la jamii, tunawatesa hawa watendaji. Hawa watendaji watashindwa kufanya kazi kwa sababu ya tabia zetu hizi. Sasa wale wachache ambao sheria ndogo zipo. Serikali ya kijiji ni kamili. Simamieni. Sitegemee mnaanza kulalamika tena. Mheshimiwa diwani, diwani wa viti maalum, hamieni hapa. Tupunguze msongamano ambao kwenye shule yetu ya Ikungi Primary. Tuondoe ile, kwa sababu tutakuwa tunadaiwa vyumba pale, wakati kumbe vyumba vingine tukijenga hapa tunapunguza tatizo la kule.
Kabisa.
Lakini leo Ihuka nao wanabeba mzigo wa Mbwanjiki. Tukipunguza pale, hawa nao watakuwa wamepungukiwa, watakuwa wanadili na watu wao tu. Maana ya kugawa kijiji ilikuwa ni hiyo, kwamba tuwe na huduma kwenye kijiji husika, kupunguza huduma zisogee karibu na wananchi. Niwaombe sana ndugu zanguni wana Mbwanjiki, nimekuja hapa kuwatia shime. Hebu tupange siku, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti, tupange siku. Kama ni mara mbili kwa wiki, tupange kwa vitongoji. Hiyo ndio hatua ya kwanza sasa. Si ndio tunataka kubanana?
Ndio.
Basi tubanane, meki huko hapa. Wewe unajua utaratibu tulikuwa tunaufanya pale Ikungi.
Nipo mheshimiwa. Ndio.
Tufanye hivyo kwamba sasa tuweke vitongoji vitatu. Jumatatu kitongoji fulani, Jumatano kitongoji fulani, Jumamosi kitongoji fulani. Kwa wiki lazima vitongoji vyote vishiriki jambo la hapa. Siku hiyo kazi iliyopangwa kama ni kufetua matofali, kusogeza mchanga, kusogeza nini, na sisi pamoja na serikali halmashauri tutawaomba watuongeze nguvu hapa. Hii shule ianze. Shule sasa Mbwanjiki yenye mabadiliko tunaianza leo.
Ianze.
Nimekuja hapa, nimekuja kukabidhi mifuko 30 ya simenti iko kwenye gari. Mifuko 30 ya simenti nisije kusikia imeganda, Mheshimiwa Diwani. Eti kisa tu umekosa nguvu kazi, sijui hatujajipanga, itakuwa ni sumu na tutaagana hapo hapo. Niwaombe sana, nimefurahi kuwaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa CCM wako hapa. Niombe sasa jamii yote iambiwe hili jambo halina usiasa. Kila mmoja atoke, kila mtoto atasoma hapa, na tunahitaji elimu. Tumesema vizuri, tuisaidie viongozi au watendaji wa serikali, wanatusaidia mno. Sisi wanajamii tuamke.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.